Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa kile ambacho kinachoelezwa kwa sasa, ukiweza kushuhudia Young Africans mpya yenye nguvu, yenye hali ya upambanaji ambayo inakwenda katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuitafuta tiketi ya kuelekea robo fainali. Sambamba na hayo, Young Africans wana mpango kwenda kutambulisha nyota wapya kwa siku ya leo, nyota ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili kwa mwaka huu. Unafahamu ya kwamba dirisha dogo la usajili leo hii pia ndio linafungwa, yani pazia lake linafungwa leo, itakuwa Januari 15. Hapa nazungumzia saa 6 usiku, ndipo utaweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Na Young Africans wamepanga leo hii pia kutambulisha nyota wao wapya ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho, ambapo Young Africans ni siku moja tu imepita toka walipoweza kufunguliwa kuweza kusajili nyota wapya, ambapo Young Africans wao walikuwa washaweza kukamilisha taratibu za kumsajili mchezaji, lakini ilikuwa bado hawajaenda kuidhinisha TFF kwamba kuna wachezaji ambao wameweza kuwasajili, kwa sababu Young Africans ilikuwa tayari imefungiwa, hivyo haikuweza kuruhusiwa. Hata kama ingesajili haitoweza kuruhusiwa kuwatumia wachezaji wake, na ndio maana ukuweza kuwaona wachezaji wapya wakiweza kucheza. Sasa nimekusogezea majina ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa, ambapo ni nyota watatu ambao wapo kikosini ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni kina nani hao? Tutakwenda kuwajua hapa, ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa juu ya sajili za Young Africans. Bana, unafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara pia imesimama kwa muda toka kuanza kwa mashindano ya Mapinduzi Cup, huku ilikuwa ikiweza kusubiriwa kwa hamu mashindano ya Chani ambayo yangehusisha Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini taarifa ambayo nimekusogezea hapa kabla sijaenda kwenye usajili, kuna taarifa ambayo imeweza kuingia muda huu ikizungumzia kwamba ligi kuu kurejea hivi karibuni. Unaambiwa imekuwaje tena? Shirikisho la soka barani Afrika CAF imesogeza mbele fainali za Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani nazungumzia Chani, zilizokuwa zimepangwa kufanyika mwezi ujao hadi Agasti mwaka huu, yani mwezi wa 8. Fainali hizo zilitarajiwa kufanyika kuanzia Februari 1, 2025 kuanzia katika nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa mujibu wa taarifa ya CAF, uamuzi huo umekuja ili kutoa muda kwa wenyeji wa fainali hizo kukamilisha ujenzi wa miundombinu mbalimbali itakayotumika kwenye fainali hizo. Baada ya kushauriwa na kamati ya ufundi na miundombinu ya shirikisho hilo lilikuwa linaifuatilia maandalizi ya miundombinu katika nchi hizo. Hata hivyo, draw kwa ajili ya fainali hizo itafanyika kesho Nairobi, Kenya kama ilivyopangwa. Huenda raza ya ekaeka zikarejea hivi karibuni baada ya CAF kutangaza kuwa michuano ya Chani 2024 kusogezwa mbele mpaka mwezi wa 8 hapo mwezi wa 8 2025 baada ya Februari 2025. Bodi ya ligi ilitangaza kusimama kwa ligi kuu kupisha michuano ya Mapinduzi na Chani ambapo ilitarajiwa irejee tena Machi hapa nazungumzia 2025, lakini mabadiliko haya yanaweza kufupisha mapumziko hayo. Hivyo basi pengine ligi kuu ya soka Tanzania bara pengine inaweza kurejea mara baada ya michuano ya ligi Mabingwa barani Afrika ambayo Young Africans wao wanacheza tarehe 18 siku ya Jumamosi, Simba itakuwa siku ya Jumapili, ambapo utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea ndani ya kikosi. Hapo nazungumzia cha Young Africans, pengine unaweza ukashuhudia majembe yako mapya yakianza kucheza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini taarifa ya usajili ambayo Young Africans wameweza kuifanya mapema kabisa ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutangazwa juu ya mwamba ambaye ametua ndani ya kikosi cha Young Africans mapema kabisa katika siku hii ya leo. Unaona bana, unaambiwa klabu ya Young Africans kwenye hatua ya kumtambulisha hapa nazungumzia baada ya kuweza kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa klabu yao, ambapo nazungumzia mpya kabisa huyu wa kimataifa. Unafahamu ya kwamba kwa sasa kumekuwepo na kiungo mkabaji wa kimataifa mmoja katika kikosi cha Young Africans ambaye ni Khalid Aucho pekee, ambaye pengine wakati mwingine akikosekana katika michezo huwa hali kidogo inakuwa ni ngumu kwenye kikosi cha Young Africans katika eneo la katikati. Umeweza kushuhudia katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ile michezo ya kwanza kabisa Young Africans walikosa huduma ya Aucho, kilichotokea nadhani kila mmoja waliweza kukiona. Sasa klabu ya Young Africans ikasema ya kwamba si jambo la kuweza kulifumbia macho, lakini wakatangaza kwamba wanaingia mitamboni kusaka nyota mpya na hatimaye wameweza kumpata raia wa Congo Brazzaville kutoka FC Lupopo ya DR Congo. Hapa nazungumzia Miki Alvi Itali Osete, kijana wa umri wa miaka 25 ambaye ana uwezo wa kucheza kulivuruga dimba la katikati. Hapa nazungumzia maeneo yale ya namba 6 kwenye kukaba. Unaambiwa Alvi Osete ambaye ametokea FC Lupopo. Hapa nazungumzia timu ambayo alikuwa ametoka Isa Chadrack Boka, beki namba 3 wa klabu ya soka Young Africans, ndo ndipo anapotoka nyota huyu mpya wa kikosi cha Young Africans ambaye ametua Tanzania kwa ajili ya kusaini. Hapa nazungumzia mambo ya mwisho kabisa, kwa sababu taratibu zote zimeshaweza kukamilika. Huyu anakuwa mbadala wa Khalid Aucho kwenye kuongeza nguvu katika kikosi cha Young Africans, ambapo utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana hapa nazungumzia moja kati ya sajili zingine ambazo Young Africans wao wanatangaza kwamba hii itakuwa pengine ni hapa nazungumzia moja kati ya usajili mwingine ambao utaweza kutikisa jiji. Hapa nazungumzia huu ni nyota ambaye tayari yupo Tanzania, yupo na kikosi cha Young Africans na ameonekana katika baadhi ya mechi za Young Africans wakiwa Yanga wanacheza, yeye yuko jukwaani akiweza kuwatizama. Si mwingine bali unazungumzia ni winga ambaye anamudu kucheza katika nafasi zote. Hapa anazungumzia si mwingine bali ni Jonathan Ikangalombo. Wananchi wanasema ya kwamba huyu atakuja kuweza kuitikisa nchi kweli kweli kutokana na namna ambavyo ubora wake ulivyo, na amekuwa ni msaada kwenye klabu yake ya AS Vita huko alikotoka. Unaambiwa klabu ya Yanga tayari inatamba naye na inavimba naye, si mwingine bali ni Jonathan Ikangalombo ambaye ametokea katika klabu ya AS Vita kutoka kwao nchini DR Congo. Ikangalombo amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Young Africans. Hivyo Ikangalombo ni mali ya Young Africans. Kinachosubiriwa ni kuweza kutangazwa kwa siku ya leo nyota huyo ambaye anatua ndani ya kikosi cha Young Africans. Ukiweza kushuhudia mbwembwe tayari zishaanza huko kwa wananchi juu ya kumpokea winga wao mpya kabisa. Young Africans si mara ya kwanza kuweza kuchukua mawinga kutoka Kongo na wakaja wakafanya vitu vikubwa zaidi. Unazungumzia Mtu kama Jezi Ducapel Morocco, unazungumzia mtu kama Tuisila Kisinda, Chiko wa Kubanza Ushindi ni miongoni mwa nyota pia ambao waliwahi kutoka pale Kongo wakajiunga na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo si mara ya kwanza kushuhudia hilo, tutakwenda kushuhudia hapa kwa Jonathan Ikangalombo. Je, yaliyomo yamo? Sasa hapa cha kufanya ni wewe kuweka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na usajili huu mpya wa kikosi cha Young Africans. Baada ya hapo mimi nitakuja kupitia maoni yako katika upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa karibu na.